Kitabu cha Zekaria, Zekaria sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Zekaria sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5, maandiko yanasema, kwa maana mimi nasema Bwana, kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Haya haya, ikimbieni nchi ya kaskazini, asema Bwana, kwa maana mimi nimewatawanya ninyi kama pepo nne za mbinguni, asema Bwana. Haya, e Sayuni, jiponye wewe ukae pamoja na binti Babeli. Okay, Zekaria sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Samahani, nilienda wa 5. Mstari wa 4 na wa 5 anasema, naye akamwambia, piga mbio, kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo ndani yake. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Amen. Hili ndio somo la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Somo letu la pili linatoka kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 7. Tito sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 7. Tito sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 7. Nitawatangulia. Maneno ya Mungu yanasema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Vivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi. Mstari wa 7 na mwisho, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahimilivu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Kanisa, furaha iko wapi jamani? Mbona tumepoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasikia kelele za washindi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Tukalisikia somo letu la tatu, linapatikana kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 8. Kama mmefika hapo, nitawatangulieni kwa Utatu Mtakatifu. Na Biblia inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wenye unyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mstari wa 8 na wa mwisho, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Hili ndilo somo letu la tatu.
Mshukuru Mungu. Asante.